Waziri Mavunde, sisi wanawake tunapambana sana na tunaenda kwenye sherehe ya wanawake. Ninataka kutoa mwamko mkoa wa Iringa, tunasema mapato yanashuka. Tukiwezeshwa wachimbaji wadogo wa mkoa wa Iringa, mapato halmashauri yataongezeka, sababu tunapambana, tunahakikisha tunafanya kazi muda wote. Wanasema miti tu. Rais, Mufindi, mkoa wa Iringa, hasa wilaya Mufindi, sio miti tu, hata madini muyatizame mara mbili. Kuna migodi mingi, sio mimi tu, kuna watu wengine wanachimba kama mimi. Kwa hiyo tunahangaika Rais, mitaji yenyewe ni midogo, hatuaminiki na mabenki, hawataki kutukopesha. Basi serikali itamke kitu kuhusu wachimbaji wadogo. Sisi wanawake hatuwezi kutoroka, tukichukua hela ni uaminifu. Nitatoroka, nitaacha watoto, nitapambana mpaka nirudishe mkopo. Ninaomba Waziri Mavunde, usiangalie Geita, usiangalie Chunya, usiangalie Songwe, hebu angalia hata mkoa wa Iringa, hususan wilaya Mufindi. Tunajua rais wetu ni msikivu, ni mama mwenye huruma, ni mama mwenye upendo, ni mwanamke mwenzetu. Tunapenda tukuone ukiwa unafurahi, sio umenuna. Tukizalisha vizuri utacheka, Mheshimiwa Rais.
Kuna kitu ambacho nitaka kuishauri halmashauri kwamba kama ingekuwa ina uwezo wa kutusapoti sisi wachimbaji wadogo, kwa kweli tungeweza kupata mapato makubwa sana ndani ya wilaya Mufindi kupitia Wizara ya Madini. Haya madini kwa kweli yanapatikana kwa wingi, isipokuwa sasa uchimbaji tunaochimba sisi ni ule uchimbaji dhaifu, vitendea kazi ni dhaifu, na pia vile vile tunachimba kwa kufanya kubuni, tunakuwa tunachimba miamba tukiwa hatuna uhakika nayo. Lakini kama endapo halmashauri ya wilaya Mufindi wangeweza kutusapoti wachimbaji wadogo, kutusaidia sapoti ya kutufanyia utafiti kwa kupitia liga zile za watu wa wale wanaoshughulikia na masuala ya geologist, watu wa GST, tungeweza kupata miamba iliyo halisi tukachimba kwa uhakika zaidi. Mfano kama leo nilikuwepo hapa, nimeweza kufanya utafiti kwa mgodi huu tu mmoja wa Amon Chula and Partners, pamoja na gharama tulizotumia kuchimba mawe, tumeweza kupata kwa siku ya leo kiasi cha dhahabu ambayo imekuwa ni kwa siku moja tumepata dhahabu ambayo ni pointi 6 na uniti 7 ambayo ina thamani ya shilingi 234,000 kwa bei inayotembea leo sokoni. Sasa nikiangalia kwa migodi iliyopo ndani ya wilaya Mufindi, migodi ipo mingi, ni dhahabu kiasi gani inakuwa imezalishwa, kwamba kama endapo halmashauri ingefuatilia hili tukaweza kusapotiwa wachimbaji wadogo, wangeweza kuzalisha kipato kikubwa sana katika wilaya ya Mufindi, ingeweza kuzidi mapato makubwa kwenye madini kuliko hata kwenye mbao. Tunaomba wilaya ya Mufindi iweze kusimamia hili na kutusaidia sisi wachimbaji wadogo tuweze kufika kwenye hatua nzuri ya uchimbaji. Kinachotugharimu mpaka sasa ni vitendea kazi vikiwa ni hafifu, ni duni, pia miundombinu.
Fikiri ile serikali kukaa na kufikiria kuhusu 50 kwa 50, upande wa wanaume 50 na sisi na upande wa wanawake asilimia 50. Mimi naona ni sahihi tu, kwa sababu toka nimefika mimi mara ya kwanza kufika huku ni 2014 nimekutana na huyu mama mgodi mmoja wanaita Hyanzutwa. Unaona, alikuwa na kitaru pale, alikuwa anapambana, anafanya kazi. Mimi nilikuwa mfanya kazi kiukweli, nilikuwa nafanya kazi na yeye, na ndio maana nimerudi tena kwa awamu nyingine kuja kufanya kazi mazingira kama haya. Lakini cha kushangaza ni migodi ni mingi. Kipindi kile nimefika, nilijaribu kufika Ifunda, kuna mgodi huko Ifunda wa Iringa kule niliwahi kufika sehemu zingine, lakini mama huyu mpaka leo hii nashangaa nimemkuta tena kwa mara nyingine tena, wakati mwingine anashika na lola anazungusha hapa, mheshimiwa mtangazaji anazungusha. Kwa hiyo tunakoelekea, tunaelekea siku ya wanawake. Nimewahi kukutana na wanawake kama wawili watatu, lakini ndio kwa sehemu yenye uzalishaji. Ina maana wanawake wako nyuma sana katika upande wa uchimbaji wa madini. Kwa hiyo ni swala la serikali. Mama Samia tunamkubali, hata mimi namkubali, kama labda kuna watu wengine hawamkubali, lakini mimi upande wangu namkubali sana. Awaangalie wanawake wanaopambana na kutimiza ilani ya chama na ile 50 kwa 50 ambayo serikali waliikaa na kuifikiria kwamba inaweza ikawainua wanawake.